Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo alimwambia baba yake, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona akamwonea huruma. Akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba akamwambia watumwa wake, akawaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shambani. Alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye akatoka nje, akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa watazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, leo ni Jumamosi katika juma la pili la Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Karibu kwa tafakari ya neno la Mungu la siku ya leo. Wapendwa watazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, katika Injili ya leo tunatafakari uhusiano uliopo kati ya huruma ya Mungu na furaha katika ufalme wa Mungu. Yesu katika Injili anatuonesha jinsi Mungu Baba yetu alivyo na huruma. Sote tunajua Mungu anakaa katikati ya sifa na anaabudiwa na malaika na watakatifu wanaomsifu.
wala hapungukiwi na chochote. Lakini duniani kuna makundi ya watu walioumbwa kwa sura na mfano wake, ambao wametumia vibaya uhuru wao. Kundi la kwanza la watu linawakilishwa na mtoto mkubwa ambaye anajiona hajamkosea baba yake kwa kubaki nyumbani. Na kundi la pili linawakilishwa na kijana mdogo ambaye anahesabika kama mwana mpotevu. Kimsingi, Yesu anakuja duniani kutukomboa na kukomboa makundi yote mawili, kundi linalowakilisha kijana mkubwa na kundi linalowakilisha kijana mdogo. Nasi tunaangukia moja kwa moja katika makundi haya mawili. Tunakuwa wana wapotevu pale tunapodanganyika na vishawishi na kuanguka dhambini. Na tunapoamua kurudi kujipatanisha na Mungu, ndiyo tunaikimbilia huruma ya Mungu mwenyewe, na hivyo tunasababisha furaha kwa Mungu na malaika na watakatifu wake. Lakini kuna wakati tunakuwa katika kundi la huyu kijana mkubwa ambaye anakosea zaidi, anahitaji naye huruma ya Mungu. Pale ambapo tunakuwa watu tunaonung'unika tukiona watu fulani wanapewa huduma za kanisa wakati wana vizuizi fulani. Tunapokea na tunaona hakuna sababu ya kuungama. Ekaristi Takatifu tunaipokea bila kuungama. Tumekuwa waamini wa matukio fulani fulani. Kuna baadhi ya matukio tunayapenda na kuna baadhi ya matukio hatuyapendi katika kanisa, na hivi tunarudi nyuma kiimani. Tumekuwa vuguvugu ndani ya kanisa. Tabia hii haiwezi kumpendeza Mungu hata mara moja, na haileti furaha katika ufalme wa Mungu kama alivyofanya yule kijana mkubwa. Wapendwa watazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, leo tujiulize, mimi na wewe tupo upande wa kijana mkubwa anayehuzunika anapoona mdogo wake anapokea huruma ya Mungu, au tupo katika kundi la yule kijana mdogo ambaye anaikimbilia huruma ya Mungu, au tupo pande zote mbili? Niwaalike tuchukue hatua aliyoifanya mwana mpotevu ya kuirudia huruma ya Mungu ili tuwe upande salama. Niwatakie Kwaresima njema. Tuwasifu milele Yesu, Maria na Yosefu. Tumsifu Yesu Kristo.